Mwenyekiti, mkonga wangu mwenyekiti.
Lakini mama, kulikuwa kuna haja ya kulia? Si nilikwambia swala la mkonga niachieni mimi. Kuna haja gani tena ya kulia? Au niamini? Niamini jamani?
Mwenyekiti, ni muda sasa umepita. Unaona unapuuzia mwenyekiti, kwa nini unapuuzia?
Hapana, hapana. Mimi siwezi kupuuzia swala kama hilo. Siwezi kabisa kupuuzia swala kama hilo. Mimi nipo kwa mujibu wa katiba na sheria. Tuna utaratibu wetu. Nilikwambia tutafanya ushirikiano tujue nini hapa. Pamoja kuwa na mwenyekiti mimi, kuna utaratibu wake jamani. Kuna sheria zake. Lazima nitumie utaratibu ule wa kiserikali. Tutajua mwisho wake. Hakuna jambo likakosa mwanzo na mwisho. Mwanangu, sasa ukiendelea kulia inaonekana kama mimi ndo nilofanya lile tukio vile, au unamaanisha nini?
Mwenyekiti, mimi sijui mpenzi wako anafanya nini. Sijui kimempata kitu gani mkonga wangu. Mkonga wangu mimi.
Oh, wanangu,
Mwenyekiti, kama hivi unavyomuona ni mtu wa kulia, ni mtu wa huzuni, na mimi pia najisikia huzuni.
najua kabisa wanangu inauma, lakini niacheni mimi nitaifanyia kazi. Au hamniamini?
Nakuamini.
Kuna utaratibu wake jamani, sio unavyoniambia tu basi iwe pale pale, sio kweli.
Mwenyekiti, mkonga wangu.
Najua mama, basi basi mwanangu, basi. Haya, mpeleke nyumbani, mimi nitaifanyia kazi, mpeleke nyumbani.
Basi.
Basi mwanangu, basi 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 mama, basi.
Mpenzi wangu. Basi.
Pole sana mama yangu.
Basi nyamaza basi, atarudi mkonga.
Jamani,
Mwenyekiti, mkonga wangu mimi.
najua mwanangu, pole sana, pole sana mama.
Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula.
Yaani mimi leo nataka nijue mzizi wa fitina kabisa. Yaani mwenyekiti mimi nampelekea kesi yangu ndugu yangu bwana Mkonga mpaka sasa hivi haonekani. Mwenyekiti ananiambia bado uchunguzi nafanya uchunguzi kama polisi jamii. Mpaka ile siku ya ngapi leo? Sasa leo nataka nijue mbivu na mbichi, sijui wanasema. Mwenyekiti gani? Kila siku nikimwambia tu siku ya tano leo. Rafiki yangu Mkonga sijamuona katika kijiji. Kila nikimpelekea taarifa mwenyekiti nitachunguza. Eka polisi jamii. Eka wa nani? Na kwa nini tulimchagua? Ani lazima leo mimi rafiki yangu Mkonga nirudi naye katika kijiji. Sasa sikukubali kabisa. Tunawachagua kivipi mwenyekiti? Hawajui sheria yoyote. Kila siku kesho kesho kutwa. Mwanangu siku ya tano sijui leo haonekani. Hao anafuga majini. Sasa leo natambua. Leo itajulikana mbivu mbichi. Lazima nimrudishe Mkonga katika kijiji. Pia mwenyekiti analeta dharau. Mwenyekiti analeta dharau. Na kama sijamrudisha Mkonga mwenyekiti namchoma moto kijumba chake.
Zuu, vipi nama kwangu?
Niache Salima. Mimi rafiki yangu Mkonga kashapotea huko mtoni, na kila nikimueleza mwenyekiti ananidharau. Sasa leo nataka nirudi na rafiki yangu mtoni.
Sasa
Unatakiwa msikilize mwenyekiti. Ujue atakwambiaje?
Nimsikilize mara ngapi nishamueleza hataki. Anadharau. Sasa naenda kurudi na rafiki yangu peke yangu.
Rehema.
Abe.
Naona umewahi sana asubuhi mwanangu, nafanya usafi. Vizuri sana. Mimi ndo nachokupendea mwanangu wewe. Ukiamka damu yako ya moto tu. Moto moto.
Baba bwana.
Nashukuru hata ukiolewa wewe hunisumbui kesi.
Sasa nisipokufanya mimi hapa atafanya nani?
Ni kweli. Nashukuru sana mwanangu, hujaniangusha bado.
Lazima
Sasa mimi natoka. Unajua kumekucha mama. Natoka.
Sawa.
Huku nyuma tena unajua wewe mambo yote yamo ndani, sio?
Sawa, usijali.
Chai tena nikirudi nikute tayari mama.
Ah, baba.
Eh?
Mwenyekiti.
Tena ndo nitaka nitoke. Vipi, mbona unakuja una hema? Hema.
Shikamoo kwanza mwenyekiti.
Marahaba. Babako kafa?
Babangu hata hajafa.
Kumbe kuna nini tena?
Mwenyekiti, nimekutana na Nguru akiwa anaelekea bwawani. Yaani akiwa ameshika panga na shoka. Yuko spidi anakimbilia bwawani. Madai yake kwamba anaenda kumtafuta Mkonga.
Mimi hizo taarifa nimezisikia. Lakini sasa sikuzitilia sana maanani. Maana vijana wa siku hizi nyinyi mna matatizo bwana. Inawezekana swala tu la wahuni wahuni hawa kama unavyojua wavuta bangi hawana maana. Kumbe ni kweli.
Nimemuona kwa macho yangu, nimeshindwa kwenda nyumbani, ikabidi kwanza nije hapa.
Kwa macho yako mwenyewe.
Yaani kwa macho yangu haya nilikuwa natoka shamba narudi nyumbani. Lakini baada ya kukutana na hilo tukio, ikabidi mimi nisiende nyumbani nije hapa.
Umefanya vizuri sana mwanangu. Unaweza ukanipeleka?
Yaani tunaenda mwenyekiti. Tunaenda kabisa.
Sasa mama, sindika mlango twende.
Baba. Sawa baba.
Maana sasa hilo swala lingine. Sindika mlango. Kumbe mara nyingine ukisikia neno linakuwa la kweli. Haya twende, tangulia twende. Twende mama, tangulieni. Ukirudi utafanya hiyo kazi. Da.
Mto vibula, mto vibula, mto vibula,
Mkonga!
mto vibula, mto vibula, mto vibula.
Mkonga! Mkonga!
Natamani watu wasivue na wasiende. Mto Vibula unachukua watu kila siku, vijana na wazee wanapoteza leo. Natamani rafiki yangu arudi leo, natamani mpenzi wangu arudi leo, natamani dada yangu arudie. Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula, Mto Vibula.
Bange nibangue. Roho yangu niachie. Rafiki yangu Mkonga nipatie. Bange nibangue, roho yangu niachie. Mkonga nipatie. Mkonga! Wewe Mkonga!